Na Allahu subhanahu wa ta'ala kawaida yake yansuru dawlata alkafirata, anaipa ushindi kabisa dola haina hata alama ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anaipa ushindi inkanat adilatan, ikiwa inafanya uadilifu. Mwenyezi Mungu anataka uadilifu kwa viumbe wake, basi dola ya kikafiri haina hata Uislamu, Mwenyezi Mungu yuko tayari kuipa ushindi iwapo itakuwa na uadilifu. Wala yansuru dawlata almuslima, na wala hataipa ushindi dola ya Kiislamu inkanat dhalimatan, dola hiyo ikiwa inawaonea au inaoneana wao kwa wao, Mwenyezi Mungu hataipa ushindi kamwe. Basi na sisi nuibu zamanina wal aibu fina, tunasikia aibu zama zetu hizi na vipindi vyetu hivi, na kumbe matatizo yako kwetu sisi. Tumemuitakidi Mwenyezi Mungu vibaya, sifa zake tumewapa wale ambao hawahusiki kabisa na sifa hizo za kuwa wao yastati'una tarziqa rizqa al-ibadi, wana uwezo wa kuwaruzuku viumba Mwenyezi Mungu. Akikaa katika madaraka fulani, sisi tutakuwa na maisha mazuri. Hilo ni kosa. Viumba Mwenyezi Mungu hawana mamlaka kabisa ya kutengeneza nchi, ya kuwawekea maendeleo binadamu. Hakuna katika kiumba Mwenyezi Mungu yoyote. Walau anna al-ummata jtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, na lau kama si nchi tu wakusanyike dunia nzima, achilia mbali nchi, wakusanyike dunia nzima, umma mzima wakusanyike kwa ajili ya kwamba tumnufaishe, tumuondoe katika umaskini fulani na tumuweke katika hali ambayo kidogo iwe inatizamika. Hawawezi jambo hilo. Illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu tayari ameliandika tangu na tangu kwamba jambo hili lipite kwa mkono wa fulani na lipite kwa fulani, halafu limfikie fulani. Hakadha sisi tunaona sisi kunatengenezwa viatu Marekani, sisi tunavaa sisi hapa bana Unguja. Hakadha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashaandika tayari kwamba kiatu hichi kilivyokuwa kizuri na kinafiti kabisa kwenye mguu, atakivaa fulani na siku fulani, ataingia ndani nacho kumchukua bibi harusi fulani kiatu hichi. Hakadha. Kwa hivyo naibu zamanina wal aibu fina, sisi tunazitia aibu na dosari zama zetu, tajiri maskini, kila mmoja maisha magumu. Walaibu fina, lakini ukiangalia Qur'ani, ukiangalia hadithi za Mtume, unakuta kwamba dosari ziko kwetu, matatizo yako kwetu. Wama lizamanina aibun, na zama zetu hazina dosari yoyote kabisa, kwa sababu jua ukiliangalia tangu Mwenyezi Mungu alipoliumba ndo lile lile, na mwezi tangu Mwenyezi Mungu alipoumba ndo ule ule, na ardhi lam tubaddal, haikubadilishwa kabisa, wala mbingu haikubadilishwa ikawekwa mbingu nyingine, ndo ile ile, isipokuwa kwamba aibu iko kwetu sisi. Waqad nahaju zamana bighairi jurmin, na viumbe Mwenyezi Mungu walotovuka adabu wamezitukana zama na kuzishambulia pasina kosa. Walau nataka zamanu, na vipindi hivi vinavyoingia vya duniani, baridi, joto, jua, mvua, lau zingekuwa na uwezo wa kutamka hajana, nazo pia zingetushambulia kwamba sisi sio tuliokuwa na makosa, bali mliokuwa na makosa nyinyi viumba Mwenyezi Mungu wanadamu. Hakadha. Yatakiwa ujipekue sana, itikadi yako ikoje, unamwamini nani, imani yako ikoje? Si kwamba unapeleka mashtaka tu mbele ya Mola wako, hapana kabisa. Ndiyo maana Nabiyullahi Suleiman insaha, ikiwa jambo hilo litakuwa limethibitika kwa riwaya zake, na kama halikuthibitika, min babil faidati wa fiha ibra, ni katika mlango ambao ndani yake mnapatikana faida na pia mazingatio makubwa Kabisa ya kumrejesha mtu kwenye itikadi iliyo sahihi. Walitoka kwenda kuomba Mwenyezi Mungu mvua, njiani wakamkuta namla mulqatan, amelala chali mdudu uchungu, anagaragara. Anasemaje? Takulu, mdudu uchungu kabisa, sisimizi ambaye tudasu bil aqdam, anakanyagwa kabisa kabisa, wala mtu ajali kwa miguu. Basi walipomuona mdudu uchungu Nabii Suleiman, kwa kuwa yeye alikuwa anaelewa lugha zao, alipomuona mdudu uchungu amelala chali, anamuomba Mwenyezi Mungu Mola wake, anamwambia Rabbana, ya Rabbana, e Mola wetu, la yanzilu lbalau, tunavolia sisi wadudu haliteremki balaa lolote viumbe kuangamia, illa bidhambin, isipokuwa balaa likishuka linashuka kwa masababu ya makosa. Na makosa afanya nani? Makosa wanafanya viumbe wenye akili zao. Kiumbe ambaye hana akili haingii katika hatia. Wala yurfa'u, na wala kosa hilo au balaa hilo haliondolewi illa bitaubatin, labda viumba Mwenyezi Mungu wenye akili zao watakapotubu, warudi katika makosa yao, wamtambue hasa wa kuabudia ni nani, anastahiki kufanyiwa heshima hasa ya ibada ni nani? Ni mizimu au ni Allahu rafi'u samai bila amadin, ni Mwenyezi Mungu ambaye mnyanyuzi wa mbingu bila nguzo. Nani hasa ambaye anastahiki kunyenyekewa na kupewa heshima zaidi? Basi balaa kwa hakika haliondolewi isipokuwa kwa sababu watu watakaporudi kwa Mwenyezi Mungu. Fahadhihi aidina, namla anazungumza hivyo, yuko peke yake. Hii ni mikono yetu ya Rabbi, tuonee huruma sisi. Marfu'atun ilaika, kwa hakika yeye mikono imenyanyuliwa kwako Mwenyezi Mungu. Farhamna, tunachokuomba Mwenyezi Mungu tuhurumie sisi, angalau wadudu, mpaka maji hayapo na maji yanapoteremka mpaka sisimizi anachangamka, utaona katika mdomo wake amechukua kitu cheupe, wameongozana, wanapeleka kwenye ghala yao, wanahifadhi kule, kwa sababu itafika wakati mambo yale hatapatikana, kutakuja kipindi cha jua. Kwa hiyo waitie ghalani kwanza, wahifadhi kwanza. Basi hadhihi aidina marfu'atun ilaika, hii ni mikono yetu kwa hakika imenyanyuliwa kwako. Farhamna, tuhurumie sisi, tuhurumie sisi, hatuna akaunti benki, tuhurumie sisi, hatuna makonde sisi, hatuna utaalamu, labda pengine tupige jembe tie mbolea, hatuna mambo hayo sisi, tuhurumie. Wala tuadhibna bidhunubi bani Adam, wala usituadhibu sisi ukatutesa kwa sababu ya makosa wanaoyafanya wanadamu, hatuhusiki nayo. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam ametoa maneno laula albahaim, lau kama si hawa wanyama hawa, lam tumtar, wallahi watu binadamu wasingenyeshelezewa mvua, kwa sababu ya midhambi mikubwa mikubwa inayokwenda kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wala unataka zamanu bina, lau hizi zama zingelikuwa na nafasi zikapata kuzungumza, hajana zingetushambulia sana, na tungelikuwa hatuna hoja ya kueleza kwa upande wa zama, tusifeli. Faduniana tasannu watarai, dunia yetu hii tulivyojijenga sisi akili zetu ni kutengeneza viwanda na kujionyesha mtu, tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad, ni kujifakharisha mtu watu binadamu kwa mali zao na watoto wao. Hakuna chengine katika ulimwengu huu isipokuwa kujifakharisha katika lahawun wa zina, katika mapambo na upuuzi, watu wanajifakharisha, hakuna chengine.
Ni kujionyesha tu basi, ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, yeye ni nani, ana mke mzuri. Wa nahnu bihi, na sisi kwa dunia hiyo, nukhadi'u, tunakwenda kinyume naye, tunamdanganya man yarana, yule ambaye anatuona sisi kabisa, ambaye ni Allahu subhanahu. Walaysa dhi'bu yakulu lahma dhibin, na hakuna mba mwitu anayethubutu kula nyama ya mba mwitu mwenziwe, hakuna kabisa. Lakini angalia sasa kwa upande wa viumbe wa Mwenyezi Mungu, wa yaakulu ba'duna ba'dan, na wanakula baadhi yetu wenyewe kwa wenyewe, tunajitafuna wenyewe kwa wenyewe, ayana, macho kwa macho kabisa. Anakuajiri mtu pahala, hakupi mshahara ambao uliokamilika kabisa kabisa, unalipwa mshahara kamili kabisa, lakini kwa kuwa umekamatana na bosi yule ambaye fedha zinamfikia anakata pande, na mwingine na yeye anakata pande, na mwingine na yeye. Hata ukikufikia wewe ni kwamba huna jambo kabisa, labda madeni mengi uliokuwa nayo. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu innahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma. Muhammad huyu alifikisha ujumbe aliyokabidhiwa na Mola wake, na kama umma ambao ndo sisi aliupa nasaha kama hizi vyema sana. Aliendelea na kazi hiyo hata atahu al-yaqinu, mpaka kifo kikamfika, akaenda zake akhira. Amma ba'du, faya humata lislami wa hurras alaqida. Ama baada ya utangulizi huo, enyi ndugu Waislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, insha Allahu kama tupo na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ndio wenye kuilinda itikadi ya Kiislamu isichezewe. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala kama amara, kama anavyoihusia nafsi yangu, tena kama vile ambavyo ameamrisha mwenyewe aogopee, kwa sababu hii dini si ya fulani na fulani na fulani. Dini ni Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake, si ya mtume yoyote, si ya Jibril, si ya malaika, si ya jini. Ni dini ya Allahu itekelezwe vile ambavyo ametaka yeye, si mawazo ya fulani. Leo tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya masaili aljahiliya, tuingie katika mlango ambao unazungumzia i'tiyadu alyahudi an at-taurati bikutubi as-sahri au as-sihri. I'tiyadu alyahudi, kuchukua badala, kuona chochote lolote kwa Mayahudi, ani Taurati, au kudharau au kuacha kwa Mayahudi kitabu walichopewa na Mwenyezi Mungu Taurati, bikutubi sihri, wakaona bora afadhali wakachagua vitabu ambavyo vimeandikwa uchawi, wakatupilia mbali kile kitabu ambacho wao walipewa. Huo ndio mlango ambao taanzia darsa yetu ya leo. I'tiyaduhum, kuchukua kwao badala au kutaka kwao badala, baada ya kupewa kizuri wakachagua chengine kwa akili zao na fikra zao, wakakiona kizuri zaidi kile walichopewa wakakiacha. I'tiyaduhum, kuchukua kwao badala, Amma atahumullahu, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa Mayahudi hao, bikutubi sihri, wakabadilisha kwa vitabu vya uchawi, vitabu ambavyo vimetoka mbinguni, wakaona chochote si lolote kwao. Kama dhakara Allahu dhalika, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu jambo hilo, fi qawlihi, kwenye tamko lake aliposema, walamma jaahum rasulun, Mayahudi wao walipojiliwa na mtume min indillahi, mtume huyu anatoka kwa Mwenyezi Mungu, katumwa special kwamba nenda kwa Mayahudi kawalinganie kwamba hakuna afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allahu peke yake. Musaddiqu, mtume huyu ni mwenye kuthibitisha na kuwasadikisha lima maahum, kwa yale waliokuwa nayo wao. Wao habari za kuja kwa mtume huyu wamezikuta katika Taurati kwamba kila sifa ya Nabii Muhammad imeelezwa mule, jina lake, sifa lake, sifa zake, alivyo. Musaddiqu, mtume huyu anasadikisha lima mahum, kwa yale waliokuwa nayo kwenye kitabu chao. Basi alipoajilia mjumbe huyu, nabadha fariqum, lilitupilia mbali kundi, min alladhina utul kitaba, katika wale waliopewa kitabu wasomi, lakini walitupilia mbali yale waliokuja nayo Nabii Muhammadi, kitab Allahi, walikitupilia mbali kitabu cha Mwenyezi Mungu, waraa dhuhurihim, wakakiweka nyuma mgongo wao kwamba hakina maana, hatuwezi tukageuka nyuma sisi kwa sababu yako tunayaona yako mbele na tunahisi kwamba yanafaa, na hayo ndio ambayo tutafuata sisi. Kaannahum, utawadhania wao, la yaalamuna, kwamba hawajui habari yoyote ya Nabii Muhammadi kwenye kitabu chao, kama kwamba hawakukuta sifa za Nabii Muhammadi kwamba atakuja binadamu jina lake kadhaa, sifa zake ni kadhaa, kama kwamba hawajui, hawamwangalii kabisa. Wattabau, na badala yake wakafuata ma tatlu shayatinu, yale mambo ambayo yanasomwa na mashaitani katika mambo ya uchawi. Ala mulki Suleimana, katika utawala wa nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman, wakihisi kwamba Mayahudi Nabii Suleiman kwamba yeye alikuwa kitabu chake kinazungumzia uchawi, kwa hivyo Nabii Suleiman alikuwa ni mchawi na alikuwa ni yuko fiti sana katika uchawi huo. Lakini mambo yalivyo, wama kafara, hakukufuru kabisa Suleimanu. Nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani wenyewe ndio ambao wamekufuru. Yuallimuna nnasa sihra, hawa kaida yao wanawafundisha watu uchawi, jinsi gani utaweza kumuua mwenzako binadamu, jinsi gani ukimuingizia kitu fulani katika maji, katika chakula, au katika maeneo anayokaa, ikiwa ni ofisini au katika maskani zake au katika maeneo yake yote, anaweza akapata madhara yakampelekea kifo chake. Wanafundisha wanadamu namna hiyo. Tayib. Kwa hivyo Mayahudi wao walimpinga Nabii Muhammadi pamoja na kwamba yeye walimjua sifa zake, ujumbe wake aliokuja nao, jina lake, lakini hakumkubali kabisa kabisa, kwa sababu walimhisi kwamba huyu siye, hafai. Wana jambo tayari washachukua ambalo walilolirithi kwa mashaitani ambao ni uchawi. Wakaona kwamba Suleiman yeye alikuwa ni mchawi kwa sababu aliwakomande mpaka mashetani wakawa wanatii amri zake, Ndege wanatii amri zake, viumbe wote majini wanatii amri zake. Na Mwenyezi Mungu hapa hakusema kabisa walakinna aljinnu kafara, kwa sababu majini wanakuwa ni Waislamu. Jini anapewa jina la jini kwa sababu ni Muislamu. Anapotoka tu katika Uislamu anakuwa huyo ni shetani kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akazungumza walakinna shayatina, lakini mashetani. Sio kila jini ni shetani, la. Shetani kawaida yake anatoka katika maeneo mawili, minal jinnati wan nasi, upande wa binadamu, lakini pia na upande wa majini anaweza akatoka shetani vile vile.